Okay, bwana nikukaribishe kabisa katika tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ambayo inavutia kwa kweli. Hakika hadi mimi pia na enjoy kabisa kusimulia tamthilia kama hii hapa ambayo inafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, moja kati ya tamthilia bora kabisa. Lakini katika tamthilia hii kumejaa fitina, lakini katika tamthilia hii pia kumejaa upendo, kumejaa chuki, kumejaa pia somo kubwa sana ambalo tunakwenda kujifunza. Na leo katika tamthilia yetu mpya kabisa hii ya Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, basi ni kualike kabisa katika tamthilia yetu nyingine mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Mission Impossible. Leo tutakwenda kuona yale matukio ambayo yanasadikika kabisa Kevin pamoja na mtu mzima Dennis, kama kuna jambo hivi wanakwenda kulifanya katika tamthilia yetu hii pendwa kabisa, kwa sababu tumeona mambo mengi ambayo wameweza kuyafanya ni kama anawachanganya watu wengi sana na kuachia maswali mengi sana. Ni mambo gani ambayo hayo wanataka kuyafanya wa watu wawili kati ya Kevin pamoja na Dennis? Kikubwa zaidi ni kukaribisha usiweze kusahau kudondosha alama subscribe, yani kugusa neno lililoandikwa subscribe, lakini pia kugusa neno ambalo limeandikwa comment hapo chini uweze kutoa maoni yako kuhusiana na tamthilia yetu pendwa kabisa ya Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi. Tukianza na mtu mzima ambaye anaitwa Dennis. Dennis tumeona kuna matukio mengi ameweza kuyafanya, lakini pia tukio kubwa sana la kuumiza basi ni ile tukio ambalo Kevin na pamoja na familia ya kina Kevin hawataweza kusahau kusema kwamba huyu Dennis ni mtu wa aina gani, kwa sababu Dennis ameweza kuungana na familia ya kina Tina na kuweza kusababisha makubwa sana, majanga makubwa sana katika familia ya kina Kevin, kwa sababu tunajua kabisa kina Kevin alikuwa na matajiri, lakini mwisho wa siku Dennis amesomeshwa na baba Kevin, lakini Dennis akaja kuwasaliti kina Kevin kuweza kuambatana na yule baba Tina, baba katili, baba nyamela kabisa, ambaye ameweza kuchukua mali zote za kina Kevin. Lakini tukio ambalo linakuja kuumiza sana katika tamthilia hii basi ni tukio ambalo Kevin anafanyiwa kutokana na vitu ambavyo ameweza kuvifanya na kuweza kukabidhiwa, kwa sababu tunajua kabisa baba Tina amemkabidhi mtoto wake ambaye anaitwa Tina, amemkabidhi Kevin, amemkabidhi Dennis, kwa sababu Dennis aliwasaidia katika project yao, katika kazi yao kubwa sana ya kuweza kuteka zile mali za kina Kevin kwenda kwenye mikono ya kina baba Tina. Kwa hiyo sasa baba Tina akaamua kumpa zawadi ya mtoto mzuri kabisa, mwanadada ambaye anaitwa Tina, mwanadada mrembo kabisa. Lakini mwisho wa siku imekuwa janga kalaha, kwa sababu Dennis ni kama yani anajitoa sana katika familia ya kina Tina, lakini Tina mwenyewe amuoneshe heshima kama mwanaume, kwa sababu kuna baadhi ya siku tunaona kabisa Tina anaweza kumnyima hadi unyumba huyu mtu mzima ambaye anaitwa Dennis, anaweza kumnyima unyumba. Mwisho wa siku Dennis anashindwa kuendelea na kitu chochote kile kutokana na sapoti ya mwanadada ambaye anaitwa Tina. Yani kwa hiyo Dennis anapitia wakati mgumu sana katika familia hii hapa ya kina Tina, kwa sababu kuna kitu ambacho anaweza kukiwinda, kuna kitu ambacho anaweza kukitafuta bila wenyewe kujua. Lakini na tukio ambalo limestajabisha, tukio la pili, la tatu, ni tukio lile ambalo mwanadada Tina aliweza kukataa kuwa mkurugenzi mkuu katika kampuni ambayo ameweza kuwapora kina Kevi, baada ya babake kumwambia kwamba nataka wewe ndio uwe kiongozi mkubwa katika kampuni kwa sababu uwezo huo unao, yani kwa Kiingereza tunaita CEO. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiswahili mkurugenzi. Kwa hiyo sasa mwanadada Tina akaweza kukataa. Baada ya kukataa akamwambia maneno magumu sana babake, kama vile dikteta, unapenda kuninyanyasa, unapenda kuniharakisha, unapenda kuniendesha endesha, mimi ni mtu mzima. Mwisho wa siku mwanadada Tina akaweza kuondoka. Baada ya kufika nyumbani akamwambia mtu mzima ambaye anaitwa Dennis. Dennis akamwambia umefanya kosa kubwa sana, cha kufanya nenda akamwambie baba nimekubali kuwa CEO, yani mkurugenzi katika kampuni hii. Kwa nini Dennis alimwambia nenda wakati huu, nenda kamwambie babako kwamba nimekosea? Kwa sababu Dennis kuna kitu anakifuata. Dennis kuna kitu pia anakitafuta katika familia ya kina Tina, kwa sababu Tina akiwa tu kiongozi katika kampuni hiyo ya kwao, basi Dennis kwa sababu ni mume wa Tina basi atakuwa ni mtu sahihi kabisa kuweza kuziongoza hizo mali. Nini ambacho kitafuata kwa mtu mzima ambaye anaitwa Kevin, lakini na kipi ambacho kitafuata katika familia ya kina Dennis? Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ. Hadi wakati mwingine.